Radio. Karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu yanayozidi kujiri hapo ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo na kadhalika. Leo tupo katika halmashauri ya mji wa Mbulu katika baraza maalum la mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali CAG. Tupo na mwenyekiti wa halmashauri, atatutambulisha alafu atatupitisha hali ilivyokuwa. Karibu mwenyekiti.
Naitwa Mwalimu Peter Martin Sule, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mbulu.
Labda mwenyekiti, tupitishe leo na mmeweza kujadili mambo kadha wa kadha, labda hali ikoje kwa ufupi?
Ya, tunamshukuru Mungu tumemaliza kikao salama na mkuu wetu wa mkoa ametuongoza vizuri katika kuhakikisha kwamba tunamaliza kikao chetu kama ambavyo ilidhamiriwa. Kikao chetu hii maalum cha CAG tumegusa mambo mengi. Halmashauri yetu ina hoja kama hoja ambazo hazijafungwa, zipo hoja kama hoja 14 na baadhi ya hoja ni hoja za kisera, lakini tunamshukuru Mungu kwamba waheshimiwa madiwani ni wataalamu kwa kila ngazi ambapo vikao vilifanyika kutoka ngazi ya wataalamu, lakini baadaye kamati ya fedha na hatimaye leo tunahitimisha kwa baraza la madiwani. Tumepata mchango wa namna ya kutatua na angalau kupunguza zile hoja na kuzifunga kabisa baadhi ya hoja, na malengo yetu ni kumaliza hoja kabisa, kwa sababu zipo hoja ambazo ni za kiutendaji na pengine kwa mapungufu madogo tu ambayo wakati yalionekana, tumejizatiti kwenda kukamilisha. Kwa mfano ukamilishaji wa maabara, hostels. Ya, kama halmashauri tumeweka mpango wa kuhakikisha kwa muda mfupi tunamaliza ile hoja, kwa sababu kwanza suala la kujenga maabara ama kumalizia maabara ni wajibu wetu wa msingi. Lakini kumbukwe matokeo imetokana na ule utaratibu wa serikali kutoa hela kwa installment. Tulikuwa tunategemea zile fedha za serikali kuu baada ya wananchi kujenga maboma na kufika hatua fulani. Sasa serikali ilikuwa ikitoa hela kwa awamu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hatujaweza kufikia yale malengo ya kukamilisha maabara zote. Lakini kama halmashauri tumeona sasa, licha ya kutegemea serikali kuu, tuone hata pia kwa kupitia vyanzo vyetu tuendelee kupunguza baadhi ya maabara na hatimaye kadiri serikali itakapotupa fedha tumalize kabisa ili tufute hiyo hoja.
Labda mwenyekiti, Labda mwenyekiti, kwa ufupi tupitishe kwenye afya. Labda ulizungumza kuna jambo pale katika baraza kuhusiana na hospitali ya wilaya, lakini vile vile kuhusiana na kituo cha afya pale Kainam. Tunafahamu mwaka jana tulipita na mwenge pale pia.
Ya, kituo cha afya Kainam tulipokea fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 500. Mheshimiwa Rais alitupa hizo fedha kipekee. Kama mwenyekiti wa council nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ametupa fedha kuhakikisha na sisi tunapata huduma, Wanambulu wanaendelea kufurahia uongozi wa Mama Samia. Lakini hoja pale ni kwamba ujenzi haujakamilika. Na tumeanza kuchukua hatua of course, kama ambavyo mmesikia kwenye kikao kwamba mkuu wa wilaya ameenda kikao pale pia. Mtendaji amesimamishwa angalau kupisha uchunguzi, kwa nini shughuli haziendi, kwa nini kumekuwepo na mapungufu. Lakini kimsingi mimi mwenyekiti wa council nimefika pale pia. Kwa kila kiongozi angalau katika eneo la wilaya yetu tumeendelea kusukuma kuhakikisha huduma ile inakamilika. Zipo changamoto ambazo pengine wakati mwingine zinajitokeza, na moja ya changamoto pengine ni changamoto ya fluctuation ya price, yani kupanda na kushuka kwa bei ya bidhaa. Wakati mwingine inaweza ikawa inaongeza gharama, lakini tumejizatiti kwamba tutaona wapi tulipungukiwa, wapi pa kujirekebisha, ili angalau shughuli ile ikamilike na hatimaye kituo kianze kutoa huduma kama ambavyo imedhamiriwa na Mheshimiwa Rais kutoa zile fedha.